Nanasi.
Mia na ngapi tuseme?
Kila siku
Tuambie shilingi ngapi?
Mia na ngapi? Yeye mwenyewe kaanza na 100. Wewe sema mia na ngapi? Kwa tunakubembeleza. Mia na ngapi?
Hii ni 150.
Eh?
150.
Sawa. Kuna mtu ambaye yuko mtaani hajui chochote, anaona Shilole kaendesha gari. Lazima ajue shilingi ngapi.
oya, lazima uwe na 100 na ndo unachukua gari.
120, 130 dashish.
Yeah, umo umo.
Yaani Shilole imefika stage umezoea pesa mpaka ni you're not surprised yani na vitu kama hivi.
Hamna hata kwanza mimi napenda, mimi na route siku hizi za kazi, kwa hiyo naona gari za chini. Yaani zinanizingua.
Zinakuumiza kiuno.
Kwa hiyo hizi nilishazoea sasa hivi kupanda juu na kuinuka nini. Kwanza mbona sawa tu, kwani kuna ubaya gani?
Ah, yani hata kulia, hata ulia, hata surprise.
Mimi napenda nilili, sasa hizi silii. Zamani kule ndo nililia surprise surprise.
Umezoea.
Sasa hizi nimezoea. Mambo ya soma mama, mambo sio mageni sana. Kwani kwenye kupambana unaweza. Hata wewe mimi najua unaweza kumiliki. Mimi mpango wangu ndio ulikuwa hii. Kwa 2025, I mean 2024 kuingia 25 imeenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiko sawa. Natumai uko ndani. Kwanza nimesikia watu wamekula mpaka wamebeba chupa za pombe. Kweli. Nimesikia watu wamebeba maboto yani.
Yeah.
Ya ma NS, ma JD, ma nini nimeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, watu mpaka wamekosa pa kukaa, so ni blessing na nashukuru sana. Watu wako vizuri sana sana sana. Nimependa organization. Nyingine nimependa kikubwa sana, namshukuru sana Nasibu na timu yake kubwa ambaye ameleta hapa. Lakini pia mimi anani inspire sana Nasibu kwa yale magari magari. Kwa hiyo na mimi niko nyuma yake.
Sawa, Shilole ajibu wale ambao wanasema hivi, wanasema
Sema usiku mzuri sana.
Wanasemaje?
kwamba najua watasema hapo, utasikia si ila angejengea au angefanya kitu kingine cha maendeleo au angefungua biashara nyingine.
Nini? Kwani sasa hayo mambo ya kupangiana maisha ndio siyataki.
Aha.
Kila mtu afanye anachotaka. Kuna watu saizi wanapenda TV, TV zilizoingia zile nchi mia ngapi? Kuna watu wanazo ndani kwao. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna mtu hajamiliki hata TV ya nchi 32. Kwa kila mtu na malengo yake, vitu vyake. Mimi hapa na malengo yangu ndo hivyo, napenda na trip nyingi na saizi nimeongeza timu, kwa hiyo kazi ziko nyingi. So guys, kila mmoja afurahie anachokipenda. Mimi nimefurahia hivi.
Sema usiku mzuri sana leo Shilole.
Yaani jamani.
Oh, ana pete mpya.
Usiku wa gari jipya, usiku wa pete. Tuoneshe kidogo pete.
Hapo huwezi kuamini.
Tuoneshe kidogo pete Shilole, watu waone.
Hapo huwezi kuamini pete hii bado inanikwaya.
Inakuwa itarudi kwa sanaa.
Na wao wanaweza pia wakafanya hivyo. Hatutaweza.
Si sana ila fresh. Nawapenda sana. Kila mmoja atakuwa na maswali yake, lakini naomba niseme tu nipo hapa kwa ajili nampenda Zuena na amekuwa ni mtu ambaye namfuatilia, napenda anachokifanya, nafanya biashara kama yake. Kwa hiyo hivyo tu tumtakie kila la heri, Allah azidi kumbariki, sababu Mwenyezi Mungu kadri unavyomwombea mwenzako mazuri, basi anaanza na wewe. Kwa hiyo ukimwombea mwenzako mabaya, yataanza kwako pia. Mimi sio mtu wa maneno sana, lakini nikiona mtu anafanya kitu huwa naiga. Kwa hiyo hata biashara ya chakula nimeanza muda mrefu, lakini kuwa na sehemu niliiga kutoka kwake. Kwa hiyo Mungu akubariki, na changamoto zipo nyingi, kila mmoja atasema anachosema, lakini inachoonekana huwa cha kisemwe hivyo. Ana miaka 10 na miaka 2. Kwa hiyo bado nina njia ndefu sana ya kuweza kusoma. Nitasoma wapi kama sio kwake? Kuna muda ukiona mwenzako anafanya vizuri, mpe hongera, alafu endelea kuwa wewe. Mungu anampa baraka yule ambaye anaziomba baraka, na kama ukimwombea mwenzako mabaya, basi ataanza na wewe. Mungu akubariki sana, endelea kuinspire wanawake wengine. Mimi ni mmoja wapo, nasema nimefungua Mashauzi Tamtam Food Point because of you, lakini pia haimaanishi kwamba wateja wa Shishi watakuja kwa Isha ama Aisha ataenda kwa Shishi. Kila mmoja anaenda sehemu kula kulingana na kile ambacho anataka yeye kwa wakati ule. Tunaona kuna sijui kina McDonald's, sijui kuna zile KFC, kuna vitu vingi tu, lakini wewe unachagua kitu gani unataka. So nakupenda sana. Ule urojo ambao ulisema utakuja wakati unatoka Zanzibar, na wewe ndo ukaniponza na video tukaingia VIP, basi kesho utakuwa na ofa ya lunch kwa ajili yako. Mmoja tu, lakini bado sijawa na nini ya kufanya vitu vingi hivyo. Nawapenda sana.
Naitwa Isha Ramadhan, Queen of the Best Melody, and no one is come to compare with me. Pia niite jike la Simba. Kiamua kung'ata na ng'ata tu.
Well, salama.
Mimi sio mzuri sana kwenye kuongea kwa kweli, ila kitu ninachoweza kusema kiukweli, Shilole dadangu, unatu inspire sana sana. Swala la kufanya biashara sio jambo dogo. Sisi wengine pia sio kwamba hatutaki kufanya biashara na sio kwamba mitaji hatuna, ila uthubutu. Kwa hiyo na vitu vingine ni neema ya Mungu. Wakati mwingine Mungu akikuchagua kufanya kitu fulani, utakifanya tu. Na hata utakapopitia changamoto kubwa kiasi gani, kwa sababu umechaguliwa, bado Mungu atakupa namna ya kufika ambapo anataka ufike. Kwa hiyo niseme tu nimpe hongera sana, na sisi wengine ambao bado mguu mmoja nje ndani tunashindwa kufanya biashara, tuendelee kujisimamia, tuendelee kujiombea Mungu atupe kitu kizuri cha kufanya. Tukiendelea kutusua huku, kupambana huku kwenye muziki, tunaendelea kuenjoy, lakini ni kitu kizuri pia tukiwa na vitu vya kuongeza. Kama nani, nasemaga kitu kimoja katika kitu ambacho nakuwaga inspire na kakangu yule pale, umeona sisi watoto wa Nyange tuko vizuri. Kakangu yuko pale, kitu ambacho nakuwaga inspire naye sana, kwa sababu vitu vya ndani vya familia mimi navifahamu vizuri. Kakaangu bana, yeye huku unaweza kuwa unapita pita mitaani ukaona kama tuka kiwanja kako kamekaa ukajua ni kiwanja cha mpira, kumbe ni cha kwake. Na ni kitu kizuri sana ambacho hata mimi nakuwa inspire sana kwenye swala la kuwekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha ni kwamba tujitafute, Mungu akitujalia kupata riziki huku tunakotafuta, basi tuweze kujitafuta na sisi kwenye kusema. Niwashukuru wote na wapenda. Basi Mungu azidi kutulinda.
Zuena, kuna mwingine unataka kumsikia? Eh? Unataka kumsikia mwingine yoyote? Ana moyo kabla ya Shilole na Darasa. Naomba nisikilize hata maoni mawili matatu kabla mwenye BASATA yake hajasema kwamba wimbo uendelee au tunaufungia, maana alisema hajausikiliza. Sasa tunasikiliza kwanza maoni mawili matatu, alafu tutairudisha.
Diamond uko hapo na nimeongea na wewe juzi Diamond kwa nusu saa nzima na wewe nimekupiga. Mmefanya jana listening party and you did not involve the National Arts Council. The National Council is yours. Yaani muitegemee, ni ya kwenu. Wala sisi hatutaki nyinyi msikize nyimbo zenu afu sisi tuanze kufukuzana na nyinyi. Sisi BASATA ilishapitwa na wakati brother. Yaani nyinyi hamgraduate. Yaani nyinyi bado hamjagraduate BASATA ya kuwafukuzia. Sisi tunataka BASATA tuwe part of you. Yaani kwenye nyimbo zenu tunataka sisi tuwepo, tufanye pamoja. Yaani ndio nchi yetu na Dr. Samia ndio anavyopenda. Sasa nyinyi mna shida gani?
Sister,
Bigi leo umekuja vibaya leo.
naomba maji moja.
Sasa Shilole, nyimbo yako mimi nimeisikiliza. Kazi yetu kubwa pia sisi ni kuwafundisha, ni kuwapa miongozo kwenye masuala mazima ya maadili. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, ngoma hii hatuna tatizo nayo. Tuko vizuri kabisa 100%. Kwanza ngoma imekaa kirumba fulani, ngoma imekaa kisingeli fulani, yani iko somewhere katikati hapo. Lakini the singing style, Darasa ni kwa bado ametingwa. Haya. Lakini I like the deep vocal. Lakini kuna kitu kingine ninafundisha leo ambacho Shilole umefanya leo kwenye hii ngoma, yawezekana wengine hamjafahamu. Leo umetumia style ya Darasa tunaita sisi ni